Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe vizuri. Yaani Balaki baada ya kuona wana wa Israeli wana nguvu katika lile taifa, tangu walikotoka mpaka walipofika, hawana kizuizi juu ya safari yao na juu ya maisha yao, akaona hao watu watazidi kuzuia mipango yangu, akaona hawa watu watazidi kunizuia juu ya njia zangu ambazo ninahitaji kuzifanya. Inawezekana aliwaza ya kwamba watavamia hata ngome zangu ili waniteke na mimi. Maana wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye nguvu sana, walikuwa ni watu wenye nguvu, wakakamavu, wasiotikiswa, wasiokubali kutikisika, maana walikuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuhubiri nini? Naomba utege sikio lako. Unajua kwenye maisha unayoyaishi mama yangu, na kwenye maisha unayoyaishi baba yangu, na kwenye maisha unayoyaishi ndugu yangu, kuna watu hawapendi maisha yako. Kuna watu hawapendi ule, wala kuna watu hawapendi uvae, na kuna watu hawapendi ufanye biashara. Ukae na kutambua hilo. Maisha yako wanakesha kuyarushia laana. Maisha yako wanakesha kutupia mikosi ili usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye maisha yako una Mungu. Ndio maana wanakupiga vita, lakini wanakupiga vita wanakuta bado uko ngangari. Wanarusha makombora wanakuta bado uko ngangari. Wanatega mitego yao wanakuta bado upo ngangari. Wanakosa pa kukimbilia, wanashindwa cha kufanya. Laana zao zimewarudia wenyewe, mikosi yao imewarudia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana haujui kwenye maisha yako ya kwamba unakumbana na mangapi, ya kwamba unajaribiwa na mangapi. Mengine yapo kwa njia za siri hauwezi ukaona, lakini nikwambie ya kwamba huo ukakamavu wako ulio nao, huo msimamo wako ulio nao, ambao uko vizuri mbele za Mungu wako, hata wangerusha mishale, hata wangerusha nini, hata wangetega mitego, hata wangefanya nini, hata wangekujaribu kwa njia namna gani, hawakuwezi, hawakuwezi. Nasema hawakuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kile kitabu cha ni kitabu cha ni Mhubiri. Mhubiri anakuambia kwamba kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Yawezekana kwenye maisha yako kuna kipindi uliumizwa sana, kuna kipindi ulijuta sana dhidi ya maisha yako, kuna kipindi uliumia sana, kuna kipindi ulipitia misukosuko, kuna kipindi ulipitia tabu nyingi sana, lakini wakati wako kubarikiwa ni sasa, lakini wakati wako kuinuka ni sasa, lakini wakati wako kusimama ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati umelia sana mama yangu, lakini Yesu anasema yatosha. Kuna wakati umelia sana baba yako, lakini Yesu anasema yatosha. Anayafuta machozi yako sasa, maana alimwambia ya kwamba, alisema